Mgindo ni mwanachama wa Simba, kadi namba 00363.
Una kadi yako mama. Wewe kutoka tawi gani?
Mimi natokea kasi ya Simba Sambali, iko wilaya ya Temeke.
Ndio. Temeke hiyo. Ehe. Faza hapo.
Mimi
Ah, sogea sogea sogea.
Sogea mic, sogea mic.
naitwa Rashid Ali Mohamed Kiboshori, AKA kama Kaburu.
Ndio. Kiboshori. AKA wewe wewe wewe. Kwa nini kama kaburu?
Wanachama wa Simba wenyewe wananiita Kaburu, kwa hiyo jina nilikataa, lakini baadaye ikabidi nilikubali.
Kwa hiyo umekubali.
Hakuna jinsi, kwa sababu wameamua kuniita Kaburu, na kwa kweli wengi hawajui majina yangu yote, wanajua Kaburu Kaburu.
Ndio. Uko tayari eh?
Niko tayari na
Faza?
Tawi gani natoka?
Tawi gani?
Vuvuzela.
Vuvuzela hiyo. Eh bwana Faza hapo tukusikie kwa majina yako unapatikana pia wapi?
Ndugu mwandishi,
Hapo uta kidogo tu. Yeah.
mtu mwenyewe tou.
Yeah. Sio ubaya hapo.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Abbas Salum Sultani Karega, mjukuu wa Kisai, almaarufu anaita mzee wa mapambano.
Ndio. Mzee wa mapambano kutoka tawi gani?
Natoka tawi la Temeke Mwisho TMK, kadi namba 1056.
Ndio. Jumaa utambulisho umeusikia.
Utambulisho nimeusikia vizuri, na mimi nianze na Kaburu pale.
Yeah. Ndio.
Najua walao ni moja.
Yeah.
Hebu tuambieni, tangu asubuhi na jana kuna mambo mengi sana kwamba kuna vitu ambavyo hamkubaliani navyo kama wanachama wa klabu ya Simba, hasa kinacho mambo yanayoendelea ndani ya klabu yenu. Tunataka kusikieni ninyi kwa sababu mmefika kwetu hapa. Shida ni nini? Mnachotaka kikubwa ni kitu gani na mmefikia wapi? Alafu mazungumzo yaendelee.
Nashukuru sana kupata nafasi hii ili niweze kuongea na Watanzania, hususan mashabiki wa Simba. Ikumbuke tarehe 29 mwezi wa kwanza tulifanya uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba kuwachagua viongozi wetu. Lakini katika kuwachagua viongozi wetu tulianza kwenye mchakato. Hapo nyuma kabla ya uchaguzi kulikuwa kuna mambo kidogo hayaendi sawa, lakini unajua unapoongoza watu wanakuangalia. Mwisho wa siku uchaguzi umefika, tukasema hapana, huyu anayetuongoza hatufai, kwa sababu tokea Mohamed Dewji Mo mwekezaji wetu ameachia ile nafasi au amemkabidhi Salim Abdallah Try Again.
Try again.
Kabla Mo hajatoka tulikuwa tuna katika muda ambao aliongoza, tulipata vikombe karibuni vinne, tulichukua vikombe karibuni misimu minne tulikuwa mabingwa. Lakini Mo alipotoka pale vikombe vyote vimeondoka. Mwishoni kabisa ni kombe la Mapinduzi ambapo tuliachia juzi juzi hapa. Wanachama wa Simba, unajua binadamu na mpira unachezwa hadharani, tunaona kila kitu kinachofanyika. Tukasema hapana, uchaguzi utakapofika inabidi tufanye mabadiliko. Kweli uchaguzi umefika, watu wakachukua fomu, lakini nyinyi ni mashahidi kama waandishi, watu walipata katika mazingira ya kutatanisha. Tukaenda tukaenda, mwisho akabaki kwenye nafasi ya mwenyekiti akabaki Moses Karua pamoja na mtetezi wa kiti chake Murtaza Mangungu.
Na Mangungu.
Tukasema sawa, watu wakaingia kwenye kampeni. Kwenye kampeni kukatokea vituko vingi. Lakini kampeni zetu sisi, mimi nilikuwa upande wa Moses Karua. Kampeni zetu zilikuwa zina nguvu na kila tulipoenda tulikuwa tunaona kabisa dalili kwamba tuna kura nyingi siku ya kupiga kura. Wenzetu baada ya kuona nguvu yetu ni kubwa, wakaanza sasa kuona kwamba tutumie mbinu gani. Kibaya zaidi, wakaanza kutukana watu na kutoa kashfa. Kwa mfano, waliwataja watu kwa majina.
Pasipo kutaja majina ya watu, ungefupisha kwenye kile ambacho umezungumza kwa kirefu.
Kwa sababu tayari kampeni ilishapita na mnaenda kwenye uchaguzi.
Kampeni ilishapita, uchaguzi ulishapita.
Yani naenda kwenye lengo.
Karibu. Sogea tu mic, sogea mic.
Waliwatukana watu ambao sisi tunawategemea katika klabu ya Simba. Nadhani nyie ni mashahidi, sina haja ya kuwarudia kuwataja.
Ndio, ndio.
Swala lile ukiangalia sana, Friends of Simba ni mhimili wa klabu ya Simba tokea hapo zamani mpaka hapa tulipofikia, ambapo sasa tuna mwekezaji ameisaidia sana Simba. Mimi binafsi nimesikitishwa sana na kitendo kile. Na Sano sikujua nguvu ile ameitoa wapi, wakati wale ni wenzake.
Na unamzungumzia Sano.
Ambaye yuko pamoja na kina Try Again na Mangungu. Yeye alikuwa kambi hiyo.
Okay.
Ni Friends of Simba mpaka leo.
Ni Friends of Simba, lakini nasema
Kwa maana alikuwa campaign manager wa Murtaza Mangungu.
Lakini ni Friends of Simba.
Ni Friends of Simba.
Ndio.
Yes.
Baada ya hapo tukaenda tukafanya uchaguzi, lakini siku ya uchaguzi ilitokea sintofahamu kubwa.
Ipi hiyo?
Uchaguzi ule uligubikwa na tuseme fiksi nyingi, ujanja ujanja mwingi. Baadhi ya wafuasi wa Bwana Karua wengine walitishwa, wengine walitolewa nje, wengine hivi. No. Lakini ilipofikia swala la kupiga kura ikatokea vurugu kubwa sana. Ilipotokea vurugu kubwa, uchaguzi ukafanyika katika hali ya sintofahamu. Kibaya zaidi, baada ya kupiga kura tulitoka nje sisi wanachama, baadhi ya wanachama, na wengine tulibaki mpaka matokeo yalikuja kutangazwa. Lakini uchaguzi ule baadaye tukaambiwa kwamba kuna boksi limesahauliwa. Ikaletwa boksi pale, boksi ambalo lilikuja kubadili matokeo ya Mheshimiwa Karua. Boksi tatu zile, kwa sababu boksi za mwenyekiti zilikuwa nne. Boksi zote tatu alikuwa anaongoza Karua. Ilipokuja ile boksi la mwisho ile la nne ambao wanadai limesahauliwa, katika historia yangu ya uchaguzi, mimi nishawahi kuwa wakala wa uchaguzi katika vyama vya siasa. Sijawahi kuona staili hiyo. Boksi lile lilikuwa lina kura za Mangungu na peke yake. Lakini kibaya zaidi, hata kama mtoto mdogo unataka kumdanganya, sio katika mazingira yale.
Nyinyi mlikuwa mnashuhudia hayo yote?
Ndio.
Sisi tulikuwepo.
Okay.
Sisi tulikuwepo.
Mlikuwa mawakala, mlikuwepo kama mawakala
Mkaacha tu.
Hapana, hapana, hapana.
kwenye uchaguzi ama mlikuwa nje?
Tulikuwepo kama tulikuwa juu tunaangalia kama wanachama.
Mm. Mm.
Wenzetu wengine walishaondoka kwa sababu ile ilienda mpaka saa 11 alfajiri. Zile kura zilikuwa zimenyooka. Kwa maana kwamba inaonekana ile sanduku la kura lilikuwa wazi kabisa. Kwa hiyo na yule alikuwa anafanya haraka haraka. Kwa hiyo alikuwa anapiga tiki, anaweka, anapiga tiki, anaweka. Kawaida ya kura lazima unapoipiga tiki lazima uikunje. Wote tunapiga kura jamani. Uikunje ndio unafanya nini? Unaitumbukiza. Lakini zile kura zote zilikuwa zimewekwa katika staili ya kunyooka. Matokeo yakatangazwa. Mangungu akatangazwa kuwa mwenyekiti ameshinda, kwamba ni Mangungu. Baadhi ya wajumbe ambao walishindwa siku ile walikataa kusaini. Mwenyekiti Karua naye alikataa kusaini. Mchezo ukaishia pale, tukaondoka. Lakini sisi tukasema baadhi ya wanachama, hapana, hii haikubaliki staili.
Wanachama hawa tutakwenda haraka hapa lakini kwa ufanisi kulingana na muda wetu. Wanachama huu muunganiko wenu ni kutoka Dar es Salaam peke yake ama mmekubaliana wanachama wa Tanzania nzima?
Mm.
Ni wanachama wa Tanzania nzima, kwa sababu hata Zanzibar walishiriki, kusini huko Lindi, Mtwara, Mbeya, wapi, na kuna wengine mpaka kesho, mpaka tunafanya wanapiga simu, wengine wamewakilisha watu wamekuja kwenye mkutano leo, wengine wametoka Zanzibar, wengine wametoka Lindi na Mtwara, wamekuja baadhi yao kuja kwa sababu walikuwa wanasema mbona mko kimya wenzetu, kilichofanyika sisi hatukubaliani nacho.
Sawa, Kaburu tutarudi kwako. Mama, nini ambacho mnakitaka baada ya haya yote scenario hii pengine ambayo alikuwa afahamu, Kaburu ametupitisha vizuri hapo, watu wamefahamu.
Wanakitaka. Yeah.
Nini ambacho mnakitaka?
Sisi wanachama wa Simba kwa pamoja ambao tumekuja hapa na wengine wapo nyuma yetu, sisi tunataka uchaguzi urudiwe.
Ndio. Na
Tunataka uchaguzi urudiwe upya kwa idhini ya waziri mwenye mamlaka yake, ambayo sisi kwa umoja wetu tumeenda kwake na tumempelekea barua yetu, ombi letu kuwa uchaguzi jinsi ulivyoendeshwa haturidhishwi.
upya.
Kwa maana tumempelekea malalamiko yetu ayaangalie kwa kina na mwisho atugee nini tufanye. Na vile vile tumepeleka malalamiko yetu TAKUKURU, nao watu wa TAKUKURU vile vile wayaangalie malalamiko yetu na wao watuambie nini tufanye. Ila